Moja kati ya taarifa ambayo hivi sasa inasambaa kwa mitandaoni ni pamoja na ajali ambayo imetokea siku hii ya leo, alfajiri ya leo, ambapo imehusisha mabasi mawili. Na jiji la Mbeya ni miongoni mwa majiji ambayo yamekuwa yakiwa yanatokea ajali nyingi sana, huku idadi ya watu wengi wakiendelea kulizungumzia jiji la Mbeya kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea katika jiji hili la Mbeya. Na huu mwezi imetokea ajali mbili mpaka hivi sasa, ikiwa ni moja kati ya ajali ambayo ilitokea kule Ilembo ambapo Fuso liliweza kupata ajali na takriban watu kadhaa kuweza kufariki dunia, huku wengine 23 wakiwa wamejeruhiwa. Sasa leo pia kuna hii taarifa ambayo ya ajali ambayo takriban abiria 13 wamejeruhiwa baada ya basi la kampuni ya Capricorn lililokuwa likitokea Mbeya kwenda Arusha kugongana uso kwa uso na basi kampuni la Premier lililokuwa likitokea Mwanza kwenda Mbeya. Ajali hiyo iliyotokea katika eneo la Sai jijini Mbeya alfajiri ya leo Oktoba 7 mwaka 2024. Sasa hiyo ni taarifa ambayo ilikuwa imetokea siku ya leo. Sasa nikusomee comment za wadau mbalimbali hapa wakiwa wanaelezea kuhusiana na kile ambacho kimeweza kutokea. Mtu wa kwanza anasema, jamani, naomba kuuliza kwa sio kwa ubaya, hivi Mbeya kuna kona sana? Mwingine anasema jamani, hii Capricorn C imepata ajali nyingine juzi tu. Mwingine anasema kugonga kwa konda tu kwa dereva. Mwingine anasema Mbeya kuna makanisa kila kona, lakini cha ajabu ndio inaongoza kwa ajali kila mara. Je, mnamwabudu Mungu kwa kweli au tujitafakari? Mwingine anasema Capricorn sio magari ya kupanda, basi tu wako lafu sana. Mwingine anasema nchi hii ni maabara yaondoke na lazima Samia atoke madarakani, nchi kuongozwa na mwanamke ni bara kubwa. Mwingine anasema kuna madereva ni vichaa na wapo barabarani wamepewa vyombo vya moto. Mwingine anasema kwamba jamani, mimi hata sielewi, yani kifupi amevurugwa, yani jana nimepata chumba sehemu eti sasa hivi simkumbuki. Mwingine anasema madereva punguzeni pombe mtatumaliza da. Mwingine anasema Capricorn kuna shida gani? Juzi tu ilimeua watu Tanga, leo tena Mbeya. Kuna shida mahali mabasi ya Capricorn, kuna masharti wamekosea. Mwingine anasema kwani hawa Capricorn wana shida gani jamani? Mwingine anasema da, alafu wote kila dereva kaelekeza upande wa Makonda aise. Mwingine anasema hao madereva walivuta skanga sio bure. Mwingine anasema Capricorn kachangamka sana sasa hivi. Mwingine anasema ndo maana wanawake hawapendi kukaa siti ya mbele. Mwingine anasema da, Capricorn ndani ya wiki moja ajali mbili kweli. Mwingine anasema madereva wetu Bongo vimeo sana. Aise, basi kugongana hivi kweli da, poleni sana wote majeruhi. Ujinga wa madereva unatuumiza watu namna hii, hasara wamiliki wa mabasi, uzembe kabisa. Utasikia oh, trafiki wazembe. Sasa hapa trafiki angefanyaje au angekanyaga breki? Mwingine sema hawapo serious hawa madereva. Sasa mbona pale Sai utapataje ajali? Maana katikati ya mji huwezi kwenda kasi, uzembe mkubwa huu. Mwingine sema hivi Mbeya kuna nini huko? Mwingine sema da, hebu Mungu walinde wasafiri wote. Mwingine sema gari ya nauli za bei che hizi zitatumaliza, maana madereva wake akili zao muda wote sijui wanakimbilia wapi. Mwingine anasema kwamba poleni sana, siku hizi hakuna dereva, ni vituko tu, watu wanapoteza maisha kwa uzembe wa watu fulani. Yaani serikali ungeweza kupigia SGR nchi nzima kuachana na wewe ambaye unasafiri kwa kutumia hayo mabasi. Mwingine anasema kwamba huu ndo mwisho ambao unakuja kwa Capricorn. Juzi tu imeua watu wanne, leo tena Mbeya. Nisema huyu tajiri wa Capricorn mbona watamuua na pressure. Juzi madereva wameweza kusababisha ajali, leo hii pia wameweza kusababisha ajali nyingine. Kwa hiyo maoni yamezidi kuonekana ni mengi sana, kuonyesha ni kwa namna gani watu wameanza kushtuka kuhusiana na hizi ajali ambazo zimekuwa zikiendelea kutokea. Ezekia Mtewele, Baharia TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.